Unachotakiwa kufanya guys ni kudownload application iko hapo chini kwenye description. Baada ya kudownload application hii, moja kwa moja unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye application hii. Baada ya kuingia kwenye application hii, uta click sehemu ya get started, kisha uta click sehemu ya next, alafu uta click allow. Moja kwa moja guys, unachotakiwa kufanya ni kuenable hii application kupitia kwenye sehemu ya data usage, na moja kwa moja utarudi kwenye application hii na kuweza kuingia kwenye ukurasa huu. Kama unavyoweza kuona hapa guys, application hii inanionyesha ni application gani ambayo inatumia data sana kupitia kwenye simu yangu. Kama unavyoweza kuona, Instagram inaongoza kwa kutumia data kwa kiwango kikubwa sana guys, na kupitia application hii utaweza kuzuia application hizi zisiweze kutumia data kwa wingi guys. So moja kwa moja unachotakiwa kufanya ni kubonyeza kitufe ambacho kiko chini upande wa kushoto, kitufe cha pili. Sasa moja kwa moja baada ya kubofya hapo utaletwa kwenye ukurasa huu, na unachotakiwa kufanya guys ni kuclick sehemu hii ya iliyoandikwa off na itaenda kuwa on.